Apewe sifa. Nasema tena, Bwana apewe sifa. Acha nitampa mempeke. Unaenda mya mingi. Reka tuongee yale mambo. Mnyoshe mkono mseme tena haleluya. Kusudi maombi yapate nguvu. Yule aombaye wajibu afanye matengenezo. Kusudi maombi yapate nguvu, mtu afanye matengenezo, atubu dhambi na makosa na maovu, ni kufanya matengenezo. Ukisoma Isaya 1:15, Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwaambia taifa la Israeli, mnapokunjua mikono yenu kwa kufanya mabaya, mimi Mungu sitasikia. Shemasi moja kuja nifunge kiatu hapa. Sitasikia maombi. Mnapokunjua mikono yenu mkifanya maovu, mimi Mungu sitasikia au sitawaona. Njoo Biblia inasema ya kwamba mnapokunjua mikono yenu kwa kufanya maovu, macho yangu haitawaona. Mungu aturumie sana. Sawa, macho yangu haitawaona. Neno la pili akasema, mnapoomba maombi ya mingi, maombi mingi, masikio yangu hayatasikia. Jambo la tatu akawaambia hivi, mujioshe au jiosheni nafsi zenu ili nipate kuwasikia. Mungu apewe sifa. Jifunzeni kutenda mema. Kaambia ya kwamba mjifunze kutenda mema ili mpate kuwasaidia wa masikini na wajane na mayatima, ili mimi Mungu nipate kuwasikia. Tena Biblia inasema ya kwamba Isaya 59, na Biblia neno la Mungu inasema ya kwamba mkono wa Bwana haukupunguka ili usiokoe, bali maovu yenu yamewatenga na mapenzi ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Mkono wa Mungu si mfupi ambao ushindwe kuokoa, wala masikio yake haikushindwa kusikia. Yasisikia maombi, mkono wake usiwaguse, lakini maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu. Bwana tuhurumie sana. Nasema tena, Bwana tuhurumie sana. Maombi, kama mtu anataka kuomba maombi yake yapate kuwa na power, wala yapate kuwa na nguvu, ni mtu ambaye anatengeneza dhambi zake na makosa yake na maovu yake. Sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu hawezi akasikie maombi ya wenye dhambi, ni kama vile kelele katika masikio ya Mungu. Na Yakobo ndio alisema ya kwamba mnajua vyenye vinatuma mnaomba, lakini maombi yenu hayatakubaliwa, ni kwa sababu mnafanya nini? Mnaomba vibaya. Mungu hawezi akasikia maombi ya mwenye dhambi. Never. Hatuna uwezo kamate mwaka na mwaka unajaa dhambi. Maombi yako ni mlango ambayo inakufungia maombi yako yasisikilike, sababu una dhambi. Bwana turumie sana. Nasema tena, Bwana turumie sana. Nasema tena, Bwana turumie sana. Jambo la pili ambalo linatuma kusudi maombi yapate kuwa na nguvu ni kuomba katika jina la Yesu. Ni kuomba katika jina la Yesu. Yesu anasema hivi, yeye mwenyewe Yesu anasema Yohana 14:13. Yesu anaambia wanafunzi wake, lolote ambalo mtakaloliomba kwa jina langu nitalifanya, ili jina langu na litukuzwe ndani ya Baba yangu. Lolote ambalo mtakaloliomba. Mnaenda mbali. Ni mchungaji Muyoboke ule Jonathan anaingia pale. Ni kuomba katika jina la Yesu. Kama unaomba maombi yako unaetilize, unaomba katika jina la Yesu. Yesu yeye mwenyewe anasema ya kwamba lolote ambalo mtakaloliomba kwa jina langu nitalifanya. Lote, ndio anasema lote. Ukiomba kazi unaiomba mjina lake. Ukiomba ndoa, ukiomba kila kitu, ukiomba uponyaji kwa jina lake utalipata. Usiombe mjina la mtu, usiombe mjina la basita, jina la badahurwa, la banyabzinshi, la basegege. No, katika jina lake. Lote ambalo mtakaloliomba katika jina langu nitalifanya, ili jina langu litukuzwe ndani ya Baba. Na mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ile 4:12, neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna lingine jina ambalo tumelipewa ambalo liletalo wokovu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Humo ndimo ambamo tunapata wokovu. I have. Hakuna lingine jina isipokuwa tu katika jina la Yesu ndimo ambamo tunapata wokovu, tunapata nguvu, ni katika jina la Yesu. Mungu apewe sifa. Nasema tena, Mungu apewe sifa. Katika jina la Yesu. Humu ndimo ambamo ukiomba katika jina la Yesu utapata nguvu katika jina lake. Humu ndimo ambamo nguvu zetu ziko. Maombi yenye nguvu. Kama maombi unataka yapata nguvu, kuwa natamka kwa jina la Yesu. Hakuna vingine shetani anaogopaka kama vile wanasema ukitamka jina la Yesu lina nguvu ya kuangusha ngome za shetani. Jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linabadilisha. Jina la Yesu. Jina la baba yako haliwezi likatoshe pepo, lakini jina la Yesu lina nguvu. Mungu apewe sifa. Nasema tena, Mungu apewe sifa. Jambo la tatu ambalo linasababisha maombi yapate kuwa na nguvu ni kuwa na neno la Mungu. Kuwa na neno la Mungu. Kama mtu ambaye aombaye, kama anajaa maneno ya Mungu, wajibu maombi ambayo ataomba yatapata nguvu, sababu ndani yake mumejaa neno la Mungu. So mtu akikosa neno la Mungu katika maisha yake, maombi yake hayana nguvu, maombi yake haiendi fasi, kwa sababu haukubali mwenye neno. Wajibu kwanza uwe na neno kusudi maombi yapate nguvu. Yesu anasema hivi, kama maneno yangu, Yohana 15:7 anasema ya kwamba kama maneno yangu yakikaa ndani yenu, kama mkiwa na neno langu, kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu ndani yenu, ombeni lolote. Bwana pewe sifa. Ombeni vyenye mnataka nanyi mtatendewa, kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Ombeni lolote mnalolitaka mtalitendewa. Kuko wakati mimi nafanyaka exercice au examen na naangalia, naomba katika jina la Yesu, nasikia nina uzito wa neno, niko na neno, nimekubali neno, naongozwa na neno, natembea katika sheria za neno. Kwa wakati ninakuwa na mazito, ninaweka mtihani, ninaanza kuomba na natumia neno vyenye ninaomba, wajibu Mungu afanye nini? Anipatie navyo, sababu nimetumikisha jina lake na tena nimetilize neno lake. Wajibu Mungu apate kutupatia maombi yapate nguvu. Yanapata nguvu kwa wale ambao wanajaa neno la Mungu. Jambo la nne, kukaa ndani ya Yesu na Yesu naye kukaa ndani yake. Yohana 15:4 jusqu'à 7 utapata yale maneno. Biblia inasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kwa sababu mtawi lisipokaa ndani ya mzabibu haliwezi likazae matunda. Lakini kila yoyote ambaye Biblia inasema kwamba mjue ya kwamba hakuna neno lolote ambalo mliwezalo kulifanya bila kukaa ndani ya mzabibu. Wakati watu wanakaa ndani ya Kristo na Kristo naye anakaa ndani yao, wataomba, maombi yao yatapata nguvu. Lakini kama hamukae ndani ya Kristo, hata uombe mwezi mzima, kama hauko ndani ya Kristo na Kristo haiko ndani yako, ni problem. Kukaa ndani ya Kristo ni kusema kama mtu akileta msumari, naleta msumari na igonga hapa, hii ni mbao, nagonga hapa. Niwaulize, kati ya msumari na mbao nini yenye iko ndani yake ya enzao? Hagati naleta msumari, naleta msumari, nalete ne marito nagushurike hano. Umusumari na luno lubahwa bikibiri mukati kebindi. Musumari ariko ulubahwa lutali mukati kwa musumari. Kama iri abantu bangaba, hari abantu bingi bari mudeta ngo babwatiri mukati ka Kristo. Kweri izina babwatiri mukati ka Kristo. Hari kuri wanga bayitegereza Kristo atari mu bohe. Bariho bagwete amazina gukureta ngo babwatiri mukati ka Yesu. Ariko riwanga itegereza Yesu mukati kabo, unagwane Yesu atabarimo. Naye abo bantu iri bamudeta ko babwatiri mukati ka Yesu na Yesu atanababemo, kiri bangahuna Yesu atanga yuvwa mu kuba tabayeje. Naleto ni mfano ngawanga leto musumari unagubike mu muriro, leto musumari unagubike mu muriro, umuriro gunayinga umuri musumari gwayingira mu biki? Mu muriro. Aho no muriro nago gumuyingira mu biki? Mu musumari. Hari kandi mugwa musumari gwadukula tadiro musumari gwayingira mu muriro, no muriro nago gwayingira mu biki? Gwayingira mu musumari. Na koko ko mukristo akwani nukuba, akwani nukuba mukatika Kristo. Ili wanga mubona unabona Yesu, ili wanga bona Yesu unabona mukristo. Ibyagahuna bigayemererwa kubenge awatiri mukatika Kristo na Kristo naye awatiri mukatika haki. Mungu atutabare. Na sita Mungu atutabare. Jambo la katano, kuomba maombi ya imani. Kuomba maombi ya imani. Ibi mutuma byenye binatuma nguvu, maombi yanapata nguvu ni kuomba kwa imani. Maombi ni kuomba maombi ya imani. Kama mtu ana imani katika maisha yake, anaomba maombi ambayo yanajaa imani ndani yake, maombi yake yatapata kibali. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania ile 11:6, Biblia inasema ya kwamba pasipokuwa na imani hakuna mtu ambaye anaweza kumpendeze Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini kama mtu ana imani, maombi yake yanapata kibali machoni pake. Kitabu cha Yakobo 1:5, Yakobo alisema ya kwamba kama mtu wa kwenu anakutanana na shida, aombe kwa imani, na ile maombi yake ya imani itamponya. Sababu maombi ya watu ambao wasiokuwa na imani ni kama vile mawimbi kwenye bahari, haina msimamo. Maombi yao haipati nguvu, haipati kibali, sababu haina msimamo. Lakini maombi ya mwenye imani ni ya nguvu, imani inasababisha maombi yapate nguvu. Sema tena haleluya. Maombi yenye imani yanaleta nguvu katika maombi. Lakini kama maombi haina imani, hiyo maombi haina nguvu. Maombi haina nguvu, haiwezi kaende fasi. Siku moja niwachekeshe. Siku moja 2011 au 2012, nimepatwa na tatizo kidogo la kidogo, nikakosa pesa za kununua, za kulipa nyumba. Hiyo wakati nilikuwa ningali mpangai, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ametupa makao. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa sana. Nikakosa mapesa za kulipa nyumba. Nikaomba Mungu, hakuna kitu. Na hiyo wakati kanisa ilikuwa ingali down sana, ilikuwa chini sana. Nikamwambia Mungu, nifanye nini? Nifanye namna gani?
Ni mwenye nyumba katomboka, vraiment katomboka, vraiment katomboka. Bapangai kama ungali unapanga ni tatizo kubwa. Kama watu wangali banapanga, bangali banakodi nyumba, hawezi ukanenepe. Lakini kama ungali unakodi nyumba, ni wajibu uombe Mungu akupe nyumba. Sababu na mimi niliomba nikapewa nyumba, mpaka vile niko na nyumba tatu za mzuri msantre vile ya Bukavu. Nilifanya nini? Nilifanya nini? Ni maombi. Hasa hiyo wakati nikaomba Mungu, nikaingia mu maombi, nikaingia maombi. Wakati niingia maombi, nikasikia imani inaniambia ya kwamba Kajinga, toka nje. Nikatoka nje, nikaenda kereke pale nyumba ya nyuma. Nikakata malembelembe, ibibamba, sijui kama ibirere, ha? Nikakata birere mibamba, nanateme bibamba, nanabibika ku meza, nanatengeneza isandolare ne sekandolare, nanabitengeneza, nanabika mportemone, nanayingira mu mahuno. Nanayingira imani, mwenye imani anakuwa kama vile mufu, anakuwa kama azabangu musazi. Ugwete imani amubanga musira, amubanga tagwete ubwenge. Nanayingira mu nyumba, nanabike ikibamba kubeza, nanachora nanayandika ngo dolari 100. Nanandike kindi ngo dolari 105. Nanaya, nanagonya gonya, nanabika mu portemone. Nanayingira mu mahuno. Ukuri kwa Mungu ikisimba kananywa maji yugo muregerege. Twanatarame ikisimba kananywa, ikisimba kananywa maji. Geza, zamukaria. Sema haleluya. Abaria nanahona. Ukuri kwa Mungu. Na yuva muri. Sema haleluya. Gomuregeregene nahuna. Ribukaka ribukabanga saa 8 twanamala mahuno. Ngo tingabwira Mungu. Ibi bibamba ni gweti mushaho. Zihinduke faranga. Imani inaniambia bibamba bihinduke faranga. Nanahunuka. Umukaza nambwira ngo ubike tugari. Namwira humura tugari ya hindi yanyu. Tugari muhumure bikamutima munda tugari ya hindi yanyu. Mwije kukera nga deke sume mwena gwanjulikana na deke sume na nabura nyihasha ngo yabire sume gideke abana batahole no mwena. Abana bakizigira espoir kuba gwete ngo ibishimbo biri ku muriro. Erega sume ri mu nyungu. Sasa ryakabahyanya banamba amagala nabona bamba amagala nanahagama nanayitaba ngo rihaye nanamubwira ngo ndihakaya ngahiyo uri mwana tindi hakawariho kuya hapa kubiro. Nikaenda kubiro nikapiga lwa Yesu. Yesu alitembeaka kugari siku moja tu, lakini maisha ya Yesu yote alikuwa anatembea na mguu. Ndimukaza mumenyera imodoka sacha muzamenyera gukubita ibirenge ngabza Yesu. Hanyuma ryaho nanagenda lingahika kubira nambwira ngo umwana wani alwala ugende ugende muhunira. Naneta Mungu apewe sifa. Nanema tugende twanaingira mu mutukari gwe mwake nabiriya bibamba biri musha ngwete ngayivanaho imani yibi bibambe Mungu ubihindure faranga. Nanama namanuka ringa manukana nahika mu mwage keke anyangahika mu nyumba yo mugare wa mbere ali muga aringa mugare wa kashatu mu Bukavu. Nanahika mohe nanabone ibiti biringa ngavu za ndendereze bibamba nanaingira mohe nanagwana kuko iyo boku watala kukiti watala kukiti unakanguke tinanga ngabo watala no kusale manje tibwatala no kiti kino tinanga ngingo ngabo watala harira watala nanabwatala byakabahyanya twanahuna anambwira ngo umwana ndwalira bamuyimula mu bitaro umwana lwala nakuhamagara jihundiro mwana nani occasion iyi kirakayiki na umwana ari hano ti ari agwejiri timumurete nabanaleta umwana ukuri kwa Mungu ngahundiro lya mwana umwana ngahigwate yana na nahijagata jagata umwana ngamushagaza kushagaza nina nagira ngo aije ngo angwate ngo utaniuya mtoto tikoma niri mukazi toka ingia mshambure ukuri kwa mwana ngahundiro yo mwana ngo tingabwira Mungu ibibamba zihinduke faranga. Umwana nalirana namuhunira katika kiroho na kimwili.
Hari amasengesho yo mu mwuka no mu mubiri. Sengera umwana nanamusengera pe. Nanabona ko mwana nabura Mungu anambwira ngo nanabona ko mbona iciyoni nyamushongo imuvuyeho. Imuvuyeho. Iyi pepo yagiye tindakunde ndayirukaho. Nyuma mukanya mbabwira ngo muzane icyayi, bazana icyayi, timuzane umukate, bazana umukate ndawusengera n'icyayi, timumukimuhe, barakimuhaye. Mbona umwana arariye, umwana tubwo yariye, ubwo yarize kandi akanarya, ipepo zagiye. Mbona akana, ise w'umwana abwira nyina ngo madamu, ngo kuja kwanza huko. Bakaenda mshambore, akamwambia Mungu tusigarana n'akana muri salo, mvura ngura ya portemone mu mufuko ndayibatera, ndavuga ngo Mungu uguse huku kwenye banaenda, huku kwenye banaenda ubaguse huku. Imani inaniambia huku kwenye banaenda bataleta njoo pesa. Wakati wamerudia, nikasikia mlango ya kwanza ya pili natingizika, nikatia portemone yangu mfuko, nikaanza nyangula hitoto, bibi bebe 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 bebe. Bakazania kumbe, bakazania nilikuwa natingiza mtoto, kumbe nilikuwa natingiza portemone. Baada ya hapo bakanyangula envelope bakanipatia, nika ase transport hii, nikasema merci papa. Baada ya hapo nikanyangula, nikanyanguka, nikamwambia toilette iko wapi? Nikamwambia toilette iko quelque part huku. Nikazunguruka kule ku toilette. Wakati nifika karibu na toilette, nikafungula ile envelope kuangalia, muko sasa kando lari. Nikasikia najazwa kuroho, nikasema kwa lugha, nikasema kwa lugha za wanadamu na za wamalaika. Batu bakashituka bakanikuta, nini? Nikamwambia ile pepo yenye ilikuwa mtoto imekimbilia huku. Kumbe pepo ilikuwa pepo ya umasikini, njoo ilikuwa ndani yangu, njoo ilikimbia kule kutoilette. Ndio maana nasema ya kwamba imani inampatia ka Mungu, wala imani inapatia ka nguvu ya maombi. Nguvu inapata, maombi yanapata nguvu sababu ya imani. Maombi yenye hana imani, hiyo maombi haina nguvu, lakini nguvu za maombi ni kuwa na imani. Mseme tena haleluya. Nasema tena haleluya. Jambo la sita, kuomba kwa furaha. Maombi ya furaha. Kuomba kwa furaha ni kuomba kwa furaha. Mzamundeberisaho. Kuomba maombi ya furaha. Kuomba maombi ya furaha. Wakati unataka maombi yako yapate nguvu, yawe na nguvu za ajabu, omba maombi ya furaha. Omba maombi ya furaha. Yakobo 5:13. Yakobo 5:13. Yakobo alisema ya kwamba kama mtu wa kwenu akigazaribika na matatizo aombe, lakini awe na moyo, roho yake iwe yenye kuchangamuka. Awe na moyo, roho yake changamuke. Aombe sana maombi ya kuchangamuka. Wakati tunaomba, nguvu ya maombi vyenye vinatuma nguvu ipa maombi yapate nguvu ni kuomba maombi unajaa furaha ndani ya maisha yako. Hapana kusirika, hata unalala njala ufurahi, hata wanakutukana ufurahi, hata unakutana matatizo, jaa furaha ndani ya maisha yako. Jaa furaha ndani ya maisha yako. Ni kujaa furaha ndani ya maisha yako. Mseme tena haleluya. Mseme tena haleluya. Jambo la saba ni kuomba kwa bidii. Ni kuomba kwa bidii. Biblia inasema ya kwamba Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini maombi alikuwa na tabia moja, na tena akaomba kwa bidii. Maombi yenye bidii. Maombi yenye bidii. Si kuomba leo tu wala kesho, ni kuomba kila siku. Yohana, Yesu alifundisha wanafunzi wake. Luke 18:1, Luke 18:1. Yesu akamwambia ya kwamba muombe kama vile mjane alivyonyang'anywa haki yake na yule jiji, yule ambaye hakukuwa anamjua Mungu, lakini yule mjane alienda kaomba Mungu kila wakati. Asubuhi iko kwa jiji, jiji analamuka anakutana na yule mjane iko kwenye mlango. Akienda akirudia mkazi magharibi anamkutanana, asubuhi akamuuzi.
Biblia inasema ya kwamba yule jiji akakuya akasema ya kwamba huyu mwanamke mbona ananitesa kama na hivi. Akasema ya kwamba acha nimpe haki yake sababu ananiuzi, ananitesa sana. Maombi ya kuomba kwa bidii. Sikia, wakati Eliya walipanda kwenye mlima wa Karmeli na mtumishi wake, Biblia inasema ya kwamba wakati walienda ombea hii mvula ilinyeshe, Eliya akapanda na mtumishi wake. Alipofika kwenye mlima wa Karmeli, Eliya alipiga magoti akaomba, akamwambia yule mtumishi wake, nimesikia upako ya kwamba mvua inanyesha, mvua inataka kunyesha. Biblia inasema ya kwamba Mungu Eliya akamwambia wende ukatazame katika bahari, wende uangalie katika bahari. Mtumishi wake alienda mara ya kwanza akaangalia kwenye bahari, hakuona kitu. Akarudia kwa Elia, akarudia kwa Elia, akamwambia mimi sikuona kitu. Elia akamwambia tena rudia. Akaenda akatazama, hakuona kitu. Akaenda tena akatazama, aseme mara sita. Mara ya sita akamwambia mwalimu, hakuna kitu ambacho nimeona ndani ya bahari. Lakini Elia akamwambia ya kwamba enda mara ya saba, kuna kitu ambacho utaona. Yule mtumishi wake alipoenda ya mara saba alitazama ndani ya bahari, mnatoka kitu ambacho kinafanana na wingu. Kuna kitabu kimoja nilisoma, mtaalamu mmoja aliandika kikasema ya kwamba aliona wingu ni kama vile kitanga ya mtu ngakulia kwe kigasha kyo mundu na mukatika iko kigasha mwali yandisiri ngu Eliya we ngutayobohe ndikugumana we, utayobohe ndikugumana we. Humura, ureke kuyoboha, ureke kuyoboha, Rurema ari kugumana wehe. Rurema, Mungu yuko pamoja na wewe. Yule mtumishi alichoka mara ya kwanza na mara ya pili. Kuna watu ambao wanashindwa kuomba maombi ya bidii, wanaomba limoja wanachoka, wanaomba mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Lakini omba kila siku, na katika maombi ya bidii Bwana atakupa majibu. Bwana ataleta jibu kwa sababu umeomba maombi ya bidii. Omba kwa bidii, hapana kuomba leo na kesho. Endelea kuomba na Bwana atakusaidia na Bwana atakutia nguvu. Pamoja na hayo, omba maombi yenye bidii. Acha niseme ya mwisho ni kuomba maombi ya kuweka, maombi ya naziri, kusudi nguvu, maombi yapate nguvu, au maombi yapate nguvu. Maombi yapate nguvu. Sasa zangu zinaisha. Dakika 10. Sawa. Kusudi maombi yapate nguvu. Ni wajibu maombi kusudi patia maombi nguvu. Kama unaomba maombi ya kawaida, uweke maombi ya naziri. Naziri, naziri mu Kinyamulenge ni biki? Umuhigo. Weka naziri. Weka naziri. Ana alipokosa mtoto, kitabu cha Samueli wa kwanza 1:10. Hata ukisoma kitabu cha Nabii Yona 2:9 utapata yale maneno. Ana alipokosa mtoto aliomba maombi ya kawaida kanisani, lakini Mungu hakumjibu. Lakini alikuwa naomba, lakini alikuwa nakosa kitu kimoja, mnaziri. Aliposema ya kwamba nitaomba, sitaomba maombi ya kawaida, akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, naweka naziri, naweka naziri, mbizu muhigo, nahigo muhigo iri wanga mbere zo mwana, umwana w'ubutabana ngakuhereza yehe. Kuko kuna wakati Mungu anaangalia kama maombi yenye tuko, yenye watu bako banaomba, anaangalia ka profit au anaangalia ka faida ndani ya maombi. Kama mnaomba, Mungu akaangalia maombi yenu ndani, kama akiona ndani hamna faida yake, Mungu hawezi kajibu mtu ambaye hawezi kajibu maombi ambayo ndani yake hamtakuwa faida. Lakini Yesu au Mungu alipoona maombi ya Ana akaona faida ndani yake, akasema vile ninapata faida ndani ya hii maombi, nitamjibu kwa sababu ndani ya hii maombi nina faida ndani. Mubindu wakizikola, mubindu wakizihuna, ukizibika umuhigo, ukizibika umuhigo. Ndaguriya muhigo gahigo nagubika imbere za Mungu. Mungu liwangangirira koko, iriwangangirira koko ngakutangira. Yona ari akabari mu nda lujanga isiku zishatu, anabwira Mungu tie Mungu koko nogo nafwa wabona ko nafwangaga, ariko naije imbere yawe iri wanga ndabana unanjaze mu kano kaga ko lujanga. Yona akizihumana yuvwe Anaivona ho inyama ziri gwetagahuma mu nyama z'urujanga. Urujanga ruri hakati, urujanga ruri mulu, urujanga inyajeri muida kuriye migazi. Bahari ilikuwa chini ya milima. Na Yona na samaki ilikuwa ndani ya samaki. Samaki ilikuwa ndani ya bahari. Na Yona naye pia alikuwa ndani ya samaki. Lakini Mungu, Yona alipoomba Mungu, maombi yake ambayo aliomba akaweka nadhiri, akamwambia Mungu, kama ninatoka ndani ya tumbo la samaki nitakutolea sadaka, tena sadaka za shukurani. Mungu alipoangalia akasema, hivi anatoa sadaka, hivi anatoa nadhiri ya kutoa sadaka, nitamtosha. Njoo wakati akaamuru, akasema, akaambia na samaki, akamwambia samaki, ngo imani ivugana n'urufi. Mungu akamwambia samaki, kwa sababu Yona ametoa nadhiri ya kutoa sadaka, na hii sadaka zitakuwa katika nyumba yangu, wewe ndio mtapike. Biblia inasema ya kwamba Yona samaki kamrudisha. Hari abavuga butumwa benshi bazabavuga ngo Yona ngo urufi ngo ruramujana ngo rumuhukirina ini nawe. No. No. Samaki haikumtapikia wapi? Ni nawe. Ikamrudisha tena kule kule. Baada ya hapo, kwa sababu Mungu aliona sadaka za nadhiri. Ukitaka maombi yako yapate kibali mbele za Mungu, utoe nadhiri mbele za Mungu ili Mungu aone faida ndani ya ile maombi, ndipo Mungu atajibu maombi yako, kwa sababu ndani yake muko faida yake. Pamoja na hayo, kuomba maombi ya mafungo, gusenga amasengesho ya mafungo, kusudi nguvu maombi yapate nguvu, ni kuomba maombi ya mafungo. Siku moja wanafunzi wake wanaparamia pepo. Mtoto mmoja alikuwa na gonjwa ya kifafa yuguhera. Wanafunzi wake wakamwombea lakini hakupona. Lakini Yesu alipofika akamwombea yule mgonjwa. Alipomwombea yule mgonjwa, ukisoma nawaza, ukisoma kitabu Mathayo 17 20 jusqu'à 22, Biblia inasema ya kwamba Yesu akaombea yule mgonjwa na mapepo kamtoka. Wanafunzi wake wakamuuliza, umefanya nini? Yesu akamwambia ya kwamba pepo hii haiwezi kupona pasipo kuomba na kufunga. Kusudi maombi yapate nguvu, ni wajibu watu wajitoe, washinde na njaa, walale na njaa, waende milimani, waende waombe maombi ya mafungo, ndipo maombi yetu yatapata nguvu. Lakini maombi ambayo haina mafungo haiwezi kupata nguvu. Ni wajibu watu wa kuwa wanajinyima chakula, wanaomba maombi ya mafungo. Ufite kibazo ugende usenge amasengesho ya mafungo, ugira amafungo y'iminsi itatu, iminsi ibiri, ayo mafungo ayo amasengesho azagira imbaraga. Bila maombi ya mafungo haiwezi ukapate nguvu. Na neno la kumi, kuomba au kutoa sadaka. Maombi ya kutoa sadaka. Baada ya kuomba unatoa sadaka. Mungu alimwambia Matendo ya Mitume 10:30 jusqu'à 31. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia ni Kornelio, maombi yako yamekubaliwa na sadaka zako zimekubaliwa. Wajibu wakati watu wanaomba wanatoa sadaka, sadaka zinafanya maombi yapata kuwa nguvu. Lakini kama watu hawaombi, hawatoi sadaka, wataomba lakini maombi yao iko fyege, haina nguvu kwa sababu hakuna sadaka. Hakuna sadaka. Sadaka zinapatia nguvu au zinapatia maombi yapate kuwa na nguvu. Na 11 ni kuimba nyimbo za sifa. Kusudi maombi yapate nguvu ni kuimba nyimbo za sifa. Tunamaliza na tukisema ya kwamba nyimbo za sifa. Na jambo la 12 ni kuombea wengine, ni kuombea watu wengine. Hapana kuomba maombi ya kujipenda, lakini uombe pamoja na kuombea wengine. Kama utaombea jamaa lako, ombea na jamaa la mwenzenu. Kama utaombea kanisa, ombea kanisa lako na ombea kanisa la mwenzenu. Kama utaombea huduma yako, ujiombee na ombee mwingine. Ndipo maombi yako, maombi yatapata nguvu. Na neno la 13 ndilo la mwisho, ni kuomba mapenzi ya Mungu yafanyike. Kuomba mapenzi ya Mungu yafanyike. Mathayo 6:10, Yesu anasema ya kwamba mzile sala, anasema ya kwamba ombeni mapenzi ya nani? Mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Kuomba mapenzi ya Mungu yafanyike.
Wajibu wakati tunataka maombi yetu yapate nguvu, wajibu tutumie maneno haya. Na wakati tunatumia maneno haya, wajibu maombi yapate nguvu. Lakini kama watu wanaenda kinyume ya haya maneno, maombi yao wataomba, lakini ndani hamtakuwa nguvu. Lakini kama tukiomba na tumetengeneza makosa na dhambi na maovu, ndipo tutapata nguvu. Na kama tunaomba ni kwa faida ya Mungu, ndipo Mungu atajibu maombi yetu. Lakini kama tunaomba kwa faida yetu peke yetu, hakuna kitu ambacho Mungu anaweza kasikie. Lakini kama tunaomba, tuombe mapenzi ya Baba yafanyike. Tusiombe kama vile mapenzi yetu yafanyike, lakini tuombe mapenzi ya Mungu yafanyike. Mungu awabariki na bariki neno lake. Amen. Orokokoro we. Ah!
Reka dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Haleluya! Aya ni amahame yo gusenga, le principe de la prière. No, hari amahame yo gusenga, iyo utayahagazemo ntuba uhaye usenga. Amen. Abaje nyuma twakiriye abandi, twongeye kuvuga ngo kaze cyane muri iki giterane. Imana yo mu ijuru ibaduhera umugisha mwinshi.
Karibuni wale wamekuja nyuma. Mungu awabariki.
Tugeze mu yindi ntambwe.
Tumefika kwa hatua nyingine.
Reka nakire coordinateur yakira abashyitsi baje nyuma, hanyuma dukomeze gahunda.
Acha nimpokee kiongozi ili apokee wageni wengine ambao wamefika nyuma, ndiposa tuendelee.